Morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is Wounded Beauty and my name is Eunice Indangasi. In the studio today, I am joined by Velma Leba. Velma is a single mother of two beautiful daughters. The firstborn is called Mary Blessing, who is 11 years old, and then there is Happiness Favor, who is 9 years old. She is a teacher by profession, and her firstborn, Mary Blessing, was born with albinism. She is here today to share with us the journey of that life of being a mother of a girl that was born with albinism. Karibu sana Velma kwa studio yetu.
Asante sana mama. Nitaanza wakati Mary Blessings alizaliwa. Najua wamama wote ikifika wakati unajitayarisha unaenda hospitali. Nilijitayarisha na nikafika hospitali Vipingo, Kilifi. Wakati nilipozaa, daktari aliniuliza swali moja. Mama, bwanako ni mzungu? Nikamwambia mimi bwanangu si mzungu. Akaniambia umezaa mtoto lakini huyu mtoto rangi yake si ya Kiafrika. Nikamwambia sasa sijui, labda daktari unieleze. Akaniambia umezaa mtoto lakini ako na albinism. Nilishtuka, lakini ilibidi nikae nivumilie nione kitakachotokea.
So kwa hivyo daktari alijua kwamba ni albinism ama hakuwa na uhakika? Kwa nini akakuuliza kama bwanako ni mzungu?
Hakuwa na uhakika.
Aha.
Hakuwa na uhakika. Ndiye akauliza ili ajue. Nafikiri pia naye hajui kutofautisha watoto wazungu na wale ambao wana albinism. Sasa nikaketi hapo hospitali, manake nilikuwa nimengoja babaka alikuwa ametoka kidogo. Sasa alivyokuja akauliza mtoto yuko wapi? Nasi akamwambia mtoto ndio huyo yuko hapo. Akaambia nasi mtoto wake haizi kuwa hivyo. Tumebadilisha mtoto. Hospitali nzima ni mimi peke yangu ndio nilikuwa nimejifungua. Nasi akamwambia haiwezekani kitu kama hiyo kufanyika. Kwa ile kupanic na hasira alitupa tu shilingi 500. Akasema yeye ameenda atafikiria.
Nani huyu sasa?
Huyo baba.
Babake Blessing.
Babake Blessing, ile kwa kushtuka.
Ehe.
Ameenda nimpe muda aende afikirie kama kweli kitu kama hiyo inaweza tokea kwa maisha yake.
Alielewa ni albinism ama alidhani umetoka nje ya ndoa umezaa na mzungu?
Hapo sikujua, na lakini ni kama aliona huyu mtoto si wake. Hiyo ndio kitu nilivyoona. Nilijikaza na ninakumbuka siku hiyo kulikuwa kunanyesha mvua nyingi. Nikiwa nimebakisha na mtoto peke yake, nikajikaza mpaka nikafika kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba nikapata ameandika barua kubwa, ameiweka kitandani, karatasi kubwa sana. Ananiambia afadhali tuachane kwa sababu haezi kubali akitembea mtaani watu wamuite babake yule mtoto ambaye ni albino. Ni aibu. Hapo ndipo jeraha langu lilianza. Hata majirani wakija, hebu tuone mtoto, kila mtu ananiambia na Mungu amefikiria nini? Wanawake wote tu, mbona uanze wewe na mtoto kama huyu? Ilinipa huzuni, hata kutoka nje ilikuwa ni shida. Ilibidi nijifungie ndani ya nyumba. Lakini kukawa kuna jirani mmoja ambaye alielewa kile nilikuwa napitia. Ni mama ambaye pia kwa muda mrefu amekaa, alikuwa hana mtoto. Akaniambia hili ni pito, lakini nitasimama na wewe. Alikuwa anapika asubuhi.
So kwa hivyo kidogo Velma, kitu ambacho unatuelezea ni ya kwamba baada ya kujifungua mtoto ambaye ako na albinism, mtu wa kwanza kukuacha ni mume wako.
Ni mume.
Na ukitoka hospitali baada ya kujifungua ukapata ameandika barua ni heri tuachane. Na akawa ameondoka.
Na akawa ameondoka, hayuko.
Ikawa ni wewe na mtoto wako.
Ni mimi na mtoto na jirani.
Na jirani mmoja ambaye alikuwa hana mtoto, kwa hivyo akakwambia hili ni jaribio.
Hana mtoto.
Tuendelee.
Sasa wale waliokuwa walimu wenzangu, marafiki zangu wakija, kila mtu ni kama, manake mtu akija kutembelea huwa anafurahia kubeba mtoto. Lakini walipokuwa wanakuja, mtu anafanya kuchungulia mtoto hivi. Anasema na yuko hivi ni mweupe mpaka nywele zote. Sasa wakiondoka nasikia hapana, ni kama sasa maisha yamenigeuka. Maana kama baba mwenyewe amekataa. Marafiki zangu wote ni kama wameshtuka. Ili ni kama ni kosa limefanyika. Nikaona option ambayo imebaki ni afadhali mimi nijiue tu na huyu mtoto pia nimuue tu ondoke duniani, kama sisi sote sasa si watu wa maana.
Oh, jamani.
Nilijikaza, nilikuwa nina shilingi 20, kuna duka ya mama hapo anauza vitu vingi. Nikaenda nikamwambia anipe dawa ya panya. Na hiyo inafanyika 1 month, Maria akiwa na mwezi mmoja. Alinipa hiyo dawa akaniambia, wewe tena kwako kuna panya? Nikamwambia kwangu kuna panya.
Nilitembea na hiyo dawa, nilipofika nyumbani nikaikoroga vizuri, nikamchukua mtoto wangu na kijiko. Nikasema nitaanza kunywa mimi mwanzo, alafu ya pili nimpatie mtoto. Tukishaondoka babake atakuwa na amani na kila mtu atakuwa na amani, kwa sababu inaonekana dunia nzima ni jambo la ajabu. Na wakati nafanya hivyo nilimkumbuka mamangu. Mamangu aliaga, nikakumbuka ni yeye tu peke yake ambaye angesimama akanikumbatia kama mtoto wake, akaniambia mama, vumilia ili nijaribu. Lakini sikumuona mama. Hiyo roho ya kujitoa uhai ikazidi sana. Wakati nataka kunywa hiyo sumu, yule mama aliyeniuzia hiyo sumu ya panya akaja mbio, akamwambia jirani yangu yule ambaye tunaelewana, huyu mama amekuja kununua dawa ya panya lakini sioni kama yuko sawa. Jirani alipobisha mlango, mimi sikufungua mlango, akabisha ile kusukuma mlango kwa sababu umeshikiliwa na msumari, akanipata nimeshika kikombe na nimekoroga dawa. Akaniuliza umekunywa? Nikamwambia sijakunywa. Na kwa nini unataka kujua? Nikamwambia mimi nataka nife kwa sababu nikijiua nikiacha huyu mtoto atateseka. Kwa hivyo mimi naona njia ya kufa sote itakuwa ni pumziko. Mtoto wangu hatapata shida na mimi sitapata shida. Huyo jirani alikuwa ni mama ambaye ameshika Mungu na huyo mwenye duka. Wakanibeba, wakanipeleka kanisani kwa pasta ambaye alikuwa yuko karibu, pasta wa JCC, na hicho kikombe cha dawa ya sumu hiyo. Pasta akaniombea sala ya toba, nikakiri nimemkubali Yesu. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuokoka. Pasta akaniambia itapita, lakini pasta hakuelewa uchungu wangu. Nilivyorudi nyumbani, watu bado tu, nikienda sokoni, nasikia ulizaa mtoto lakini mtoto ana shida gani? Hata kutoka kwetu nilikozaliwa simu zinapigwa. Huyu mtoto ambaye ulizaa ana shida gani? Ai. Nikasema pasta ameniombea lakini si suluhisho. Bado tu yale maneno mabaya yanakuja. Nikaendelea hivyo, sina mtu ambaye anaweza geukia. Msaada wangu ukabaki huko kanisani. Na pasta akawa yeye ataniombea, lakini hakujua kinachotatiza akili yangu.
Maana hukupata nafasi ya kumuelezea moyo wako mchungaji.
Kumueleza. Ilikuwa ni uchungu na nimeshtuka na sioni mbele. Naamua tu haa. Ikaendelea, Maria kwa 1 month akafika 6 month, hiyo roho ya kujiua imekwama tu. Naenda kanisani lakini hapana, sioni suluhisho katika maombi. Pastor anasema watu watabarikiwa, mama maisha yako yatakuwa mema, lakini ile stigma na pressure ya watu, naona hapana, hapa lazima ni hiyo mission yangu ya kujiua lazima itimie. Siku moja nikatoka kwa nyumba, hii bridge ambayo iko Mtwapa, nikawa nina kitambulisho. Nikasema saa hii ni miezi 6, nyumba nadaiwa. Hakuna mtu ambaye hata wa karibu ambaye amekuja. Wale waliokuwa karibu na mimi wote wakinipigia simu ni kama pia wananiongezea jeraha. Kwa hivyo afadhali nijimalize, nitupe tu kitambulisho hapo kwa barabara, watu watajua huyu mwanamke kwao ni mahali fulani, na mtoto wangu mgongoni, nijitupe ndani ya bahari. Nilipofika pale, nilipotazama yale maji ya bahari, nikasikia sauti inaniambia tu, unaua huyu mtoto na unajiua. Lakini kumbuka, wale wanawake ambao wana wazimu hushika mimba na wakazaa, na hata hawajui baba zao watoto hao. Yule Mungu anayepatia mwanamke wazimu mimba na akazaa na yule mtoto akafanikiwa, ndiye Mungu aliyekupa huyu mtoto. Hatima ya huyu mtoto ni kubwa, usimuue. Nililini kwa zile chuma za bridge nikilia. Kukawa kuna mwanamke anapita na gari, alisimamisha gari lake. Akaniambia niingie ndani ya gari. Alivyojaribu kunieleza kile kinachonisumbua singeweza kumwambia.
Alijua ulikuwa unataka kujiua?
Alijua. Akanipa shilingi 1000, akaniambia niende nyumbani, atanitafuta tuongee. Nikakaa wiki moja, huyu mama akanitafuta. Akajaribu kuongea na mimi lakini siridhiki. Hiyo kitu hainitoki kabisa. Kwa sababu hata sokoni niende nifunike mtoto wangu mpaka nywele zote. Mtoto wangu siwezi hata kuachia jirani. Kila mtu ni kama hamtaki. Nikiingia kwa matatu nikimpeleka kliniki, kuna siku niliingia gari tu. Huyo mwanamke alikuwa next kwangu, ilibidi ashuke.
I don't think I can just
Kwa sababu
kidogo just.
wengi wanaamini ukiwa na mtoto ambaye ana albinism ni bahati mbaya, na wewe ni mtu ambaye una nuksi. Hasa mtu yote hataki kuwa karibu na wewe.
Huyo mwanamke aliposhuka kwa gari, mimi hata sikuongea, nikavumilia hivyo hivyo, lakini ile jeraha inaendelea kukua. Huyo mama wa gari aliendelea kunitia moyo, lakini nikasema hapana. Maria alivyoendelea bado mimi natatizika rohoni mwangu, amefikisha miezi 8. Nikaona ile sauti iliyonenea nikitaka kujitumbukiza ndani ya bahari inaniambia yule Mungu anayelinda mtoto wa mama ambaye ana wazimu ndiye Mungu atakayelinda huyu mtoto na hatima yake ni kubwa. Wacha niende Kilifi kwa Children's Department nipeane mtoto kwa serikali akae kwa orphanage, lakini mimi nijiue kwa sababu pia mimi watu hawatanipenda, lakini mtoto akipelekwa mbali ataishi. Kweli mama, nilienda Kilifi Children's Department nikawaeleza, nikawaambia hata mkinilazimisha kukaa na huyu mtoto mimi nitajiua tu na huyu mtoto wangu atateseka, manake sioni hata mtu wa familia ambaye yuko karibu wa kusimama na mimi. Afadhali mchukue mseme mlimuokota. Akiwa mkubwa mtamwambia mamako changamoto za maisha zilimshinda, ikabidi ajiue akuacha. Hawa Children's Department walikubaliana na mambo yangu, wakanipa tarehe ambayo mtoto atakuja achukuliwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ni wakati wako wa kuchukua nguo za mtoto, nije hapa Mtwapa kwa ofisi ya chief nikapeane mtoto. Huyo mama alikuwa ametoka Nairobi na alirauka, alipokuja alinisalimia kwa furaha sana. Akaniambia wewe ndio Mamake Mary Blessing? Nikamwambia, akaniambia sasa nimekuja kuchukua mtoto kwa sababu nimesikia story yako. Kwa sababu ya changamoto ya maisha, hata Pampers na napkin nilikuwa sina, na mtoto alikuwa amekojoa. Huyo mama akaniambia anaenda kutafuta Pampers ili aje ndio achukue mtoto vizuri, waanze safari ya kwenda Nairobi. Hiyo ndio chance ya pili Mungu alikuwa amenipatia nifikirie kuhusu huyo mtoto. Nilipokaa mtoto akaanza kulia. Nilipokuwa namnyonyesha, ndani ya roho yangu nikawa nasema, Maria,
Okay.
kasema mwanangu, si ati nilikuchukia, lakini changamoto za maisha na kuona ni kama kila mtu anitaki, inabidi nikupeane mimi nikajitoe uhai. Nililia sana nikiwa pale mahali. Kukawa kuna mama ambaye alikuwa na kesi ya shamba anasumbuliwa sana, naye alikuwa amekuja pale kwa chief kuripoti hiyo kesi. Lakini akiwa ndani ya gari, huyo mwanamke aliniona nalia sana, akashuka. Alivyokuja akanieleza kilio chako ni kipi, nikamueleza. Huyo mama akaniambia usipeane mtoto wako, nitakusaidia. Nikamwambia utanisaidia vipi na ninaona maisha yamekuwa ni magumu. Akaniambia jipe moyo, katika hii shida nitakusaidia. Kwa hivyo huyo mama alienda kwa gari, alivyorudi akanipatia namba ya simu na akanipa pesa kidogo, akaniambia niende nyumbani. Nikiwa natoka kwa gate nikakutana na yule ambaye alikuwa amekuja kuchukua mtoto. Akaniambia Mamake Mary, ndio hutanipa mtoto? Nikamwambia hapana, mtoto wangu sitakupatia. Mungu amenitumia malaika na mtoto sitampeana. Huyo mama akaniambia ni jambo la muhimu, lakini tutaonana. Kwa hivyo hapo ndio ilibidi sasa hiyo roho ya kujiua na kupeana mtoto ilinitoka siku hiyo.
Wow, okay. Okay. Huyo mama ambaye alisema kwamba atakusaidia, ulikuwa unamjua ama ni hiyo siku ilikuwa siku ya kwanza?
Huyo mama ilikuwa siku ya kwanza kumuona. Yeye hanijui na mimi simjui. Na yeye pia alikuwa na kesi yake tu amekuja hapo. Sasa kule kulia sana na naona nimeketi pembeni ndio kulimuattract aje ajue kinachofanya analia sana hivyo kwa uchungu ni nini.
Hey, I don't think I can do this. Okay.
Sawa. So baada ya hapo maisha yalikuja ukaanza sasa kupata msaada kutoka kwa huyo mama.
Kwa huyo mama akapanga, baada ya siku 2 akaja kwangu, amenunulia nguo za kuvaa mimi mwenyewe na huyo mtoto, ametufanyia shopping. Huyo mama akaniambia maisha yako yataendelea. Na huyo mama alivyozidi kuja kwangu akaniambia pia yeye alizaa mtoto ambaye ana autism. Hawa watu ambao huwa hawawezi chochote. Na yeye pia alipozaa mtoto kama huyo, bwanake pia alimuacha. Na pia yeye anapitia lile jaribu ninalolipitia mimi. Kwa hivyo kuanzia hapo niliona Mungu amenitumia mtu ambaye amenishika mkono. Na nikaanza kuomba. Pastor akasema kanisani, akaniambia mama, hii roho ya rejection uikatae kwa huyu mtoto. Utubu na uombe Mungu aondoe hiyo roho. Akanipa mfano wa yule blind man katika Biblia. Wengi waliuliza Yesu, kwa nini huyu alitengenezwa awe kipofu? Lakini Mungu akawajibu ni kwa sababu ya mapenzi yake. Kwa hivyo akaniambia mama, mtoto wako kuwa na albinism, Mungu ana sababu. Akaniambia utazaa watoto wengine, lakini hakuna mtoto atakayekuinua kama Mary Blessing. Nilianza kufunga na kuomba, na pastor akawa ananiombea hiyo roho ya rejection na kujiua iondoke. Na maisha yakaanza mwelekeo mpya, nikaona kuna mwanga. Hata hiyo madeni nilikuwa nadaiwa ya nyumba mwaka mzima, ukatokea Msamaria mwema akalipa na maisha yakaendelea. Wale waliokuwa wametoroka wakimuona Maria wanajificha, hata mimi wakijificha, lakini na mtoto wangu na hata simvalishi kofia, nambeba vizuri kabisa. Wananiambia msichana amekuwa tena nywele zake ni nzuri, namwambia he. Nikaanza kupenda mtoto wangu, nikasema sasa hii nataka nisimame. Yule ambaye anakuja na kitu cha kunivunja moyo sitatingizika. Maana yake nimeshajua huyu mtoto ni baraka kwa maisha yangu. Nimeanza hivyo nikaendelea. Maria kucheza na watoto wenzake ikawa ni challenge, lakini pia niko hapo nihakikishe pia anaweza kucheza na wenzake. Maanake akikaa peke yake nikimtenga atakuwa na ile low self esteem.
Yes.
Kwa hivyo Maria akaanza safari yake ya kusoma kwa shule, akawa anatatizika hapo mwanzo mwanzo kwa sababu ya ile hali aliyo nayo.
Ndio tukifika kwa hiyo sehemu sasa ya Maria mwenyewe. Maria sasa amefika mahali ambapo amekuwa msichana mkubwa.
Yeah.
Lazima kuna wakati ulifika akaanza kujitambua, kuona kwamba ako tofauti na watoto wale wengine.
Ndio. Ndio.
Maybe alipokuja kwako akikuuliza, ama alihandle vipi hiyo changamoto ya kujijua kwamba ako tofauti, ama ulimueleza, how did you deal with that?
Alivyoanza kujirealize ni wakati alikuwa ameanza kwenda shule na akiwa tu bado yuko nyumbani, kwa sababu wenzake wanamwambia nywele zako ni nyeupe, wanamshika, na wewe ni mweupe kila mahali. Sasa anaangalia, anajiangalia, akiangalia wenzake ni weusi. Akirudi kwa nyumba ananiuliza, mama, mbona mimi sina rangi kama yako na wale wenzangu kule nje hawana rangi kama yangu? Hasa kuna picha nilikuwa nimenunua ya kuonyesha Yesu, haya maandishi ya Yesu haya. Nikanamuonyesha, namwambia hata Yesu ni mzungu kama wewe. Na wewe una rangi ya Yesu. Pia mimi mamako natamani pia niwe na hiyo rangi ya Yesu. Sasa akawa kila siku anajua rangi yake ni ya Yesu. Wenzake akimwambia, liangalia leupe, anasema hii rangi yangu mamangu aliniambia ni ya Yesu.
Amen. Wow.
Kwa hivyo hiyo ikamsaidia. Mwalimu shule pia nikamwambia amwambie hivyo hivyo rangi yake ni ya Yesu. Na imemfanya pia akakua. Kwa TV ataona wazungu, namwambia pia wazungu wako na rangi kama ya Yesu, si wewe peke yako. Kwa hivyo hiyo imemsaidia.
Na at the age of 11 sahi ameshatambua yeye si mzungu?
Yeah. Bado.
Bado anafikiria yeye ni mzungu.
Anajua ana rangi ya wazungu, lakini hajajua tofauti ya mzungu na albinism. Na hiyo sijamwambia.
Kuna wakati ambapo akiwa shuleni ashakutana na hostility ama wale wanabully watoto,
Wengi sana. Hata mwalimu kabisa darasani.
walimu wenyewe.
Walimu wenyewe. Manake mwalimu ambaye yuko negative na mtu kama yule, anaona mtu ambaye ana albinism ni kama ana kasi. Sasa pia kumsongelea, labda mtoto hakuelewa, kumwambia kitu hawezi, atamuacha mtu anakaa darasani. Sasa kwa vile yeye mwenyewe yuko bright, amesoma, ilisha happen kwake, anamwachilia.
Hiyo ilisha happen kwake, mwalimu akamwachilia tu, anaogopa.
Kwa nini mtoto hukummakia kitabu?
Mtoto wako ukimwambia asimame anajikunja. Ukimuuliza nyumbani, mama, kwa nini upeleki kitabu kwa mwalimu? Anasema nikienda yule mwalimu ananiangalia vibaya. Sasa huwa ana sense. Na pia watoto walikuwa pia watamuita, Nguchiru, liangalie ile toto leupe. Break hataenda. Anashinda darasani. Mama, mimi siendi break kwa sababu watu wananiita mimi ni toto leupe. Sasa ikawa ni jambo linamsumbua, mimi nami nikamwambia hata wakikuita usiweke uchungu ndani ya roho yako, waambie tu nimewaachia Mungu. Ukiachia Mungu, Mungu anajua vile anafanya. Kwa hivyo akawa bold enough, mtu akimuita leupe anasema mimi nimekuachia Mungu. Sasa hiyo imempa courage, na wale watoto pia wakashindwa, wakaona hawamuwezi kwa sababu ile courage yake.
Kuna wakati pia ukasema watoto walikoroga rangi.
Walikoroga hii dye ya nywele hii shuleni akiwa baby class, wamwagie mwili wote kuanzia kwa kichwa ili awe mweusi. Sasa mwalimu alikuwa hajui kunaendelea nini. Na kumbe ni mtoto ameenda amechukua rangi nyumbani, mama yake alikuwa amepaka ya dye, amekuja naye, maanake huwa yomuonea huruma kila siku. Sasa mwalimu alipopata hiyo information ndiye akawakanya. Lakini alipokuja nyumbani akaniambia, mama, nilikuwa nataka unipake piko pia mimi niwe mweusi. Nami nikaregelea nikamwambia Yesu pia hajapakwa piko. Si unamuona bado tu ni mweupe tu kama wewe. Basi.
Wow. Umejitayarisha vipi kama mzazi? Maana kuna mahali itafika itabidi umuelezee ule ukweli. Sijui umejiandaa vipi psychologically? Maana miaka 11 lazima hata yeye labda hamjakuwa na hiyo conversation, lakini lazima mtoto yule, na ni mtoto mwerevu, ameshaanza kuelewa vitu fulani.
Itabidi akifika kama 12 years nitaanza kumwambia, wewe si mzungu, wewe ni Mwafrika, na hii hali ilikupata ukiwa hivi na hivi. Na uzuri pia nilivyoona hiyo challenge imenipata, nilijaribu kutafuta watoto kama yeye.
Okay.
Kwa sababu hata nikija naye kanisani, kuna mama alinisimamisha pale stage. Akaniambia napenda msichana wako, huwa unampaka nini? Mbona ni mzuri? Nikamwambia msichana wangu huwa simpaki kitu, ni mafuta tu, alafu hakai kwa jua. Akaniambia pia mimi nina mtoto wangu yuko kama huyo huyo wako, nitamleta kwako. Sasa wakija pale wanakutana, anaona pia kuna kama mimi. Sasa itabidi akifika miaka 12 nimueleze, na pia mwalimu shule nimwambie ajaribu pia akiwa free hivyo hivyo ambrief ili ajielewe sasa yeye si mzungu.
So ilifika mahali ukambadilisha kutoka kwa hiyo shule ukampeleka kwa shule nyingine.
Hiyo shule aliyokuwa ilikuwa haiendelei mpaka class 3. Ilikuwa ni shule tu ambayo ni ya ECD huko chini. Kwa hivyo pale pia kusoma kwake hakukuwa kuzuri. Kwa sababu akirudi nyumbani kila siku ana mashtaka. Mtoto fulani ameniambia hivi. Watu barabarani kama yorudi nyumbani, watu wazima watasimama tu waanze kumwangalia. Sasa akaniambia mbona watu wengine weusi wakitembea watu huwa wasimami wanawaangalia. Wengine hata akasikia wanasema watoto kama hawa huwa wanaibiwa, wanaenda kuchinjwa. Hiyo kitu kamfanya kwenda shule hataki, kwa sababu mtu amesema njiani akishikwa watoto kama yeye ama watu kama yeye huwa wanachinjwa. Sasa akaniambia mama, mimi siku moja kumbe nitachinjwa. Nikamwambia mama, hutachinjwa. Akaniambia ameasikia akiwa anaenda shule. Sasa hiyo shule ilikuwa ni tatizo na ilikuwa ni kikwazo. Kwa sababu ya hali yangu na uwezo wa maisha singeweza kumpeleka shule nzuri. Lakini nashukuru Mungu alikuja akatoa njia na nikampeleka shule nzuri.
Amen.
Amen.
Amen. Aliyekuwa mume wako ambaye ni baba wa watoto wako hajahusika kwa vyovyote katika malezi na majukumu kama baba kwa malezi ya watoto. Na hali hiyo huwa inakufanya unahisi nini? Uko na uchungu na yeye ama ulimsamehe? Na akirudi aseme sasa mimi nimerudi niwe baba wa watoto wangu, utasemaje?
Mara ya kwanza ilinitia uchungu na nilimchukia sana. Hasa huyu mtoto wa pili nilimzaa, sura yake tu ilikuwa inamfanana. Nilikuwa najuta, nasema hata ni nini tena kiliniregesha nyuma. Kwa sababu niliposhika mimba ya huyu wa pili, baada ya hayo yote nimepitia, akarudi, oh, nisamee, wazazi wangu ndio hawataki huyu mtoto. Niliposhika mimba ya yule wa pili tu akasema mimi nakuacha uzae wazungu, hapo utaolewa na mzungu. Akakimbia ile fear ya kuona huyu wa pili pia atakuwa yuko hivyo. Kwa hivyo nilifika mahali pastor akaniambia kanisani, Unapozidi kumchukia huyu mwanaume na unapozidi kumwazia mabaya, Mungu atafunga milango yako. Akaniambia Mungu alikuwa na sababu. Hata wale wanaume wabaya majambazi huzaa watoto. Kwa hivyo Mungu alimtumia kama chombo kukupa baraka za maisha yako.
Za watoto.
Na hapo nikamsamehe. Lakini kukaa pamoja ndio haiwezekani.
Haiwezekani. Ushuhuda wako ni ushuhuda ambao uko very deep. Kwanza kabisa ningependa nikupatie hongera pamoja na all single mothers ambao wanalea watoto wao, wanajilipia rent, wanasomesha watoto wao. All single mothers out there, God bless you for the struggles that you go through every day.
Amen. Yeah.
Single mothers who are depending on their own strength, nguvu zako mwenyewe to bring up your children, to take the position of the father and the mother.
Yeah. Yeah.
Like Velma, what she has been through with her children, it is by the grace of God that she can even smile today.
Amen.
So your effort will not go unnoticed or unrecognized. And there is a God who watches over children who have no father and ladies who are faithful and honest, single mothers who are looking up to God for help.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kuna wamama, kuna watu ambao ningependa uongee nao. Kwanza kabisa ni kina mama ambao wako na watoto ambao wamezaliwa na changamoto yoyote. Mama amebeba mimba yake for 9 months and then kujifungua, unajifungua mtoto ako na autism, unajifungua mtoto ako na albinism, unajifungua mtoto ako na some kind of deformity ama disability. Sijui unaweza kuongea nini na wamama hao ama familia kama hizo ambazo ziko na changamoto kama hiyo, maana kesi yako si unique. Kuna wengi ambao wanashindwa kustahimili, wababa wanashindwa kuvumilia, wanatoroka, wanaachia wamama. Kuna wengine wanaishi na watoto kama hao, wamewafungia kwa room, huyo mtoto hatawahi kutoka kwa sababu wanaogopa ajulikane na watu yuko hapo ndani ya nyumba. Unaweza ukasema nini kwa watu kama hao, na hasa sana akina mama?
Kwa hivyo mimi lile jambo nitapatia akina mama wenzangu ambao wako hapo nje, ambao wamezaa watu ambao wana ulemavu. Naamini hakuna mama anayeunda mtoto akimweka kwa tumbo au vile anavyotaka. Mungu ana sababu kwa sababu gani alikupa huyo mtoto akiwa vile alivyo. Kwa hivyo ombi langu ni hata baba ya huyo mtoto akikukataa, familia yako ikikukataa, wewe lea huyo mtoto ukitumaini Mungu aliyekupa ana sababu na huyo mtoto. Usifungie mtoto ndani ya nyumba, tembea naye, mbebe, hata kama watu wataongea nini usisikize. Yule Mungu aliyekupa ana sababu na hatima kubwa maisha yako kwa huyo mtoto. Kwa hivyo ni mjitie moyo. Na pia jambo lingine ambalo ningeweza pia kuhimiza familia, ambao unajua kwa familia yenu kuna dadako ama kuna ndugu yako ambaye ana mtoto na disability. We go through a lot of mental problems. Lakini familia ikiwa karibu, hata wakupigia simu mtoto wako anaendelea vipi, familia pia ikija ikikutembelea unaona mtoto wangu si stranger. Kwa hivyo pia familia ni wawatie moyo, na hao watoto pia muwapeleke shule, Mungu atafungua mlango wasome na watakuwa maana katika maisha.
Amen.
Amen.
Amen. I like what you said earlier on. Ukasema wakati ule ambapo ulikuwa umefika mwisho na ukawa umeona sasa unaenda kujiua, that was not the first attempt, it was not the second attempt.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukawa umeona sasa utajiua through kujirusha kwa bahari.
Bahari. Yeah.
And sauti ikaja ikakwambia, ukapata hiyo kufahamu ama kuelewa ya kwamba hata wanawake wenda wazimu pia huwa wanashika mimba na wanazaa, na katika wazimu wao wanalea hao watoto.
Yeah. Wanalea watoto.
Je, wewe ni zaidi ya mwenda wazimu? So kwa mtu ambaye unafika mwisho, you have contemplated suicide, tuko na ujumbe wako siku ya leo. Mungu anayelinda na kuangalia wale ambao wamewachwa na kila mtu, including wenda wazimu wako barabarani, huyo Mungu ako na uwezo wa kukulinda.
Amen. Amen.
Na the other thing is that your situation is not permanent.
Amen.
Number one, you need to accept.
Yeah.
If you have a child that is challenged in one way or another, either with albinism, with autism, or with any other kind of challenge, you need to accept the situation.
Yeah. Yeah.
Say, this is my baby.
Yeah.
This baby has been born with albinism.
Yes.
There is nothing I can do about it.
Yes.
I receive this baby as a gift from God.
Amen.
Because if not you, who else? Yeah.
Yeah.
Because sometimes people ask, why me?
Yeah.
Yeah. And God has brought that child so that through that child, you may see the goodness of the Lord.
Amen.
So do not reject that child. There is a reason why that child has been born into your family.
Amen.
As we speak right now with Velma, you confirm, how is Mary Blessing now?
Yeah.
How is her self-esteem?
Her self-esteem is high. Since I took her to the new school, she has met new friends, and I thank God, God has just given her great favor. She has friends who love her so much. So her self-esteem is now good. Even the way she dresses, she just wants the new clothes, not the ones that seems to be odd one out. So she's good. Yeah.
You are a teacher by profession.
Yes.
I think the system, our system needs to look at training teachers on how to deal with the children who are born with, you know, special cases.
Yeah.
Because for me, a teacher who rejects a child or cannot even get closer to a child, cannot even mark the book, touch the book or the work or the homework or the assignment belonging to a child because that child is born with albinism, because this teacher believes that it is a curse even to get close. I think that is primitivity of the highest order.
Yeah, it is.
And some of these teachers, it's like they never went to school. Because how do you go to school, you are exposed, and then you continue believing something like that?
It's very bad.
Yeah, and I think that is one of the things that the government really needs to look at, or whatever, the Ministry of Education that deals with the syllabus or the curriculum.
Yeah.
I think teachers need to be taken through a process or a special course on how to deal with children who have special cases.
Yeah.
Because in the case of something like albinism, it does not affect the mental capacity of the child. They can go to a normal school, they are in a normal school. There are special schools for children who are born with mental disabilities. But when we talk about something like albinism, when we talk about, you know, the other challenges, these children have to mingle in a normal school like any other children. So when a teacher rejects a child because the child is born with albinism, that is wrong.
Yeah.
That is so wrong. And if you are a teacher and in your class you have a child with special needs, that is an opportunity for you to minister to that child.
Yes.
I don't know what is happening these days. Before, we used to really believe that the noble professions, they were a calling from God. Number one was to be a doctor or in the medical profession. If you're a doctor, you're a nurse, you're in the medicine, it was a calling from God.
Yeah.
And people took it that way, that you are a doctor and God has called you to treat others. Number two is a teacher.
Yeah.
To be a teacher, hey, maze, it was something very serious. You used to meet with a teacher even on Saturday, on Sunday. If you go to the same church with your teacher, you will behave yourself. A teacher was a teacher in classroom and out of the classroom.
Yeah.
A teacher would come, and I remember in the place where I was born, you would meet with a teacher when you're playing with your friends, and you would stand still for the teacher to pass. Maze, what is happening these days? You are a teacher in class. And you know, as a teacher, teachers have now become very powerless. Because a student and the mother or the father will collude. And when they come together, mtoto aende aseme tu, "Mwalimu amenipiga." The other day in the interview with Apostle Masinde, Apostle Masinde was telling us that he knows some teachers who are in prison, Shimo la Tewa and other prisons all over the country, because of They did not do, crimes they did not commit.
Yeah.
What happened? The parents and the teacher and the children, they colluded together, and the teacher was punished for it.
Yeah.
And now, as a result of that, look at the generation that we are bringing up. Look at our children. A generation that cannot be told, that knows everything, that believe in the teachers called internet and Google more than their own teachers.
Yeah.
May God help us. May God have mercy on us.
Amen. Yeah, amen.
Because it's serious and it's very sickening.
Yeah.
And may God help us to go back to the times that teachers were teachers.
Amen.
You know, there were those days.
Yeah, I remember.
It doesn't matter whether it's a nursery school teacher, primary school teacher, university or whatever.
Yeah.
A teacher was a teacher.
Yeah.
But even in the universities, you see the lecturers and the students throwing stones together. Oh, it's terrible. Yeah. So anyway, Velma, thank you so much for your testimony. But one last word, what would you want to say to people and children who have been born with the albinism out there and they have faced rejection, they have faced this kind of life? What would you say to such children who may be watching you right now?
So to those children who are born with albinism and they are facing rejection, what I can tell you, your dreams are valid. It doesn't matter who rejects you. God who brought you in this world had a purpose, and your destiny is bright. Let them intimidate you, but have trust in God that one day they will come and realize that you are a greater person in future. Yeah.
Thank you. Thank you very much. I will not add anything to that message.
Yeah.
I will say, may the Lord bless you. May the Lord keep you.
Amen.
May the Lord cause his face to shine upon you and be gracious to you now and forevermore.
Amen. Amen. Amen.
Bye-bye.
Bye.
What's up, Wounded Beauty family? I'm here today with my brother here, Kevin. We're here to advertise this merchandise. This is very good merchandise. You see this? This is world-class material.
Yeah.
Not even Trump has this.
Yeah, hapa hivi vile bro kamesema, hii ni topa. Sawa, na ni ya mavijana, yani ni material kali sana. Hii topa manzee ina cost tu pesa kiasi, ni 700, najua maboys mnaweza afford. Piga luki moja fresh hapo mtaani, ukipia ukitusupport kimpango. Pia hapa hivi kuna na nacheki. Hii ni kikombe manzee imepigwa mpaka logo, pigwa pale pale manzee, Wounded Beauty.
Cheers, brother.
Manzee ina cost tu 700, manzee ni pesa unaweza afford. Alafu bado kuna mambo mbaya. Hii ni t-shirt. Hii ni t-shirt ambayo ni look poa, inakufit. Hii inatoka pia tao moja ama ni aje bro? Najua ni kitu unaweza afford. Unaweza kwa ukiafford ukibuy moja pale online manzee, ama ukipiga order, kuna wale ambao mko na namba yangu, nitapiga mpaka kwenye WhatsApp, nitapiga picha, nitaziweka kwenye WhatsApp. Ukipata moja manzee utakuwa umepromote hii program na God atakubless, ama ni aje kibraze?
Wounded Beauty ni show about people who have suffered through a lot to get where they are right now.
Yeah.
Ukiona mtu ako successful hivi na hivi, kuna vile amepitia, kuna hizo mashida ameona. So Wounded Beauty goes into their lives, the archives of what they have gone through, so that you may be inspired by their testimonies.
Yeah.
Thank you.
Yeah, yani ni program ina deal na testimony za watu generally, ni both genders, male or female, ambapo unapopata inakuwa interviewed, unapo tune in kwa TV yako manzee, unacheki vile watu wamepitia life challenges ni kibao. Manzee unaweza ona hiyo challenge unapitia inaweza kuwa ni kubwa sana kwako, lakini unapoona vile watu wamepitia unaweza jua kumbe Mungu anakupenda, maana ile yako inaweza kuwa ni kiasi ya wale ambao yani ukiona unajua manzee kuna watu pia wanapitia, na unapoiona pia inaweza kupea motivation, ujue kwamba God anakupenda, ukeep on working hard, Mungu akupush through, alafu na wewe pia ukuje utestify, ama ni aje? Usipige gota moja hapa. Yani hapa ni hawa ni Wounded Family na tunajaribu tu kukuelezea kuhusu tu staff. Manze piga moja mbili tatu, alafu manze itakuwa poa. Itakuwa poa. Unaweza kuwa unajiuliza unaweza tupataje kwa platform za media. Pale Facebook kuna Eunice N Indangasi kwa Facebook, na kwa YouTube bado utampata Eunice N Indangasi. Manze ukicheki pale kuna kakengele kanafanya fanyanga hivi pale kwa kona, hebu press subscribe na God atakubless.
Ama bado pia ukitaka hii program ikiendelea kwa wale ambao watakuwa wamepata mama, bado utanini, unaweza angalia kwa Facebook yangu @MokeMusKenya, nitakuwa nimeanzisha watch party pale, una link kwa ile link pale unaingia YouTube direct alafu una subscribe.
If you have any inquiries about where to watch us, you can go to YouTube and search Eunice N. Indangasi and subscribe. You press that little red button there written subscribe. You also press the notification bell. It looks like a little bell so that you don't miss out on any new videos we may post. Don't forget to like also. That's very important. Don't forget to like. You can also go straight to Facebook and watch it from the same channel, Eunice N. Indangasi. You can like and follow, and also don't forget to check in on our sister channel from Pastor Fred Indangasi, from The Promise of Hope. Thank you very much.
Nakumbuka hii program inakuja every Tuesday at 8 p.m. Kenyan time. God bless you.